Haleluya! Wacha niwaambie wapendwa, hizi ni nyakati za mwisho, na kile kinafanya nikwambie ni nyakati za mwisho ni kwamba unaweza ukaangalia kwa mtazamo wa macho ya nyama kama hii niko nayo na ile uko nayo, ukaona kama mambo iko kawaida, lakini ukiangalia kwenye mtazamo wa rohoni utaona kweli hizi ni nyakati mbaya. Wacha nikwambie mpendwa, hizi ni nyakati zenye hatari sana. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utashangaa. Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho neno la Mungu litaadimika ama halitapatikana kwa upesi. Neno la Mungu, Biblia inasema halitapatikana kwa upesi. Hicho ni kitabu cha Amos 8 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Mungu ataleta njaa katika dunia, na sio njaa ya kukosa maji ama chakula, bali ni njaa ya kukosa kulisikia neno la Mungu. Yaani Mungu ndiye atakayeleta njaa katika dunia, sio njaa ya chakula, bali ni njaa ya kutosikia neno la Mungu. Unaweza ukashangaa sana mpendwa, ukaniuliza mimi mhubiri, mbona Mungu anasema ataleta njaa, tena unasema hizi ni nyakati za mwisho, ati njaa imeshaingia katika dunia. Njaa iko wapi na makanisa yamejaa kila mahali? Unajua, ukiangalia katika Kenya yetu hii, madhehebu ya dini yako mengi mno. Kila sehemu ukienda utasikia kuna kanisa mahali. Mahali kwingine utapata kuna makanisa kama 5 imepangana laini hapo. Ukienda kwenye matatu utapata kuna watu wanahubiri Injili. Kila sehemu utapata kunahubiriwa neno la Mungu. Lakini Biblia ukiisoma inasema kutakuwa na njaa na kiu ambayo Mungu ataileta mwenyewe. Ni kiu na njaa gani? Ni ya kutosikia neno la Mungu. Mungu anazungumzia nini mpendwa? Mungu anazungumzia habari ya neno ambalo lina uzima. Wacha nikufafanulia kidogo mpendwa. Neno la Mungu liko hai, lina uwezo wa kutoa mtu kutoka katika hali ya maisha aliyo nayo. It can change your life. Lakini neno ambalo linahubiriwa leo sio neno ambalo linaweza kugeuza watu kwenye maisha yao. Kwa nini? Unaweza ukapata neno ambalo halina uzima wa Mungu. Maana yake ni nini mpendwa? Nataka nikufafanulie mpendwa, ndio upate kuelewa. Maana hili ni somo gumu sana. Wakati Mungu anaposema ataleta njaa na kiu, wewe ukiangalia huoni njaa, ukiangalia huoni kiu. Unaona makanisa yako kila mahali yakifanya kazi. Lakini wacha nikwambie mpendwa, kuna tofauti kati ya vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa kanisa na kuna kitu kinaitwa madhehebu ya dini. Kuna kanisa na kuna madhehebu ya dini. Kanisa sio dini.
Na dini sio kanisa. Madhehebu ya dini sio kanisa, mpendwa. Madhehebu ya dini ni nini? Madhehebu ya dini ni kikundi cha watu waliokubaliana kufuata utaratibu fulani katika kumtafuta Mungu ama kumfikia Mungu. Wanaweka sheria zao na katiba zao. Ndio unaona kila dini ina katiba yake. Yaani ni kikundi cha watu waliokubaliana kufuata utaratibu fulani katika kumtafuta Mungu ama kumfikia Mungu. Hiyo ndio inaitwa dini ama madhehebu ya dini. Ni kikundi cha watu waliokubaliana kufuata utaratibu fulani katika kumfikia Mungu wao. Hiyo sio kanisa mpendwa, ni dini. Na madhehebu ya dini ndio iko na majina. Unaweza ukaona moja inaitwa Katoliki, hiyo ni dhehebu la dini. ACK, hiyo ni dini, sio kanisa mpendwa. PCEA ni dini. Unanipata mpendwa? Yaani madhehebu ya dini ndiyo huwa na majina, lakini kanisa halina jina. Kanisa ni nini mpendwa? Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Wacha nikwambie mpendwa leo, na wale waliookoka ndio viungo vya huo mwili wa Yesu Kristo. Biblia inasema kanisa ni mwili wa Yesu, na wale waliookoka ndio viungo vya huo mwili. Kwa hivyo kuna madhehebu ya dini na kuna kanisa. Kanisa ni watu waliookoka, wale ambao wamezaliwa mara ya pili, wakasafishwa dhambi zao kwa damu ya Yesu, wakamkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo kikundi ndio kinaitwa kanisa. Na ndio maana Yesu huwa anasema wakati atakaporudi mara ya pili atakuja kuchukua kanisa lake. Hakuna mahali panaposema Yesu atakuja kuchukua dhehebu la dini, hakuna. Anasema atakuja kuchukua kanisa. Kanisa ni watu waliookoka, wakazaliwa mara ya pili, wakaosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, wakaokoka, wakajazwa Roho Mtakatifu, majina yao yakaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hao ndio wanaitwa kanisa, na hao ndio peke yao watakaokwenda mbinguni. Lakini dhehebu la dini ni kitu nyingine tofauti. Ukitaka kujiunga na dini sio lazima uokoke, hapana. Unaenda kwenye dhehebu lolote la dini, unawa request uwe memba wao, wanakupatia form, utajaza form. Ukishajaza ile form, yani ile kijikaratasi, utapewa masharti, utaambiwa kila Jumapili utakuwa ukishiriki hapa. Watakuambia hapa huwa tunabatiza, lazima tukubatize sisi na ubatizo wetu. Alafu tena watakuambia ukiwa na sadaka utakuwa ukileta hapa, na ukipeleka sadaka kwingine watakuuliza maswali, watakufukuza. Watakuambia ukiwa na zaka, yani 10% tithe, utakuwa ukileta hapo. Wanakupa masharti yao, wanakuambia kama unataka kuwa mshirika wetu lazima ufuate sheria hii. Hiyo ni sheria ya dini. Lakini ukitaka kuingia katika kanisa, hakuna form ambayo unatakiwa kujaza, hakuna. Kile Kitu ambacho unatakiwa kufanya ukitaka kuingia kwenye kanisa ni wewe umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi zako kwa Yesu ili uokoke. Hapo ndipo utazaliwa mara ya pili, utafanyika kiungo cha mwili wa Yesu Kristo. Maana kanisa ni mwili wa Yesu. Hiyo ndio tofauti, mpendwa. Kwa hivyo unaweza ukawa kwenye madhehebu ya dini na haujakuwa kwenye kanisa, kwa sababu kanisa ni mwili wa Yesu, na wale waliookoka ndio wanaitwa kanisa. Hicho kikundi cha watu waliookoka ndio kinaitwa kanisa, hakina jengo. Dini ndio huwa ina jengo, na ndio maana Mungu akasema, Mungu hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Wacha nikwambie kitu leo. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 48, Mungu anasema yeye hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu anakaa wapi? Unaweza ukajiuliza mpendwa, ama ukaniuliza mimi mhubiri, Mungu anakaa wapi? Maana Mungu anasema hakai kwenye nyumba iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Ukienda pale utapata dhehebu limejengwa na watu, watakwambia Mungu anakaa hapo, lakini Mungu anasema hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Utaenda kwenye dhehebu lingine utapata watu wamejenga wakasema hii ndio nyumba ya Mungu, lakini Mungu anasema hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu anakaa wapi? Where does our God reside? Yani anakaaga wapi? Hiyo ndio kitu unatakiwa kujiuliza mpendwa. Na wacha nikwambie mpendwa, hii Biblia hii ina majibu yote ambayo mwanadamu anaweza akauliza. Hakuna jibu ambalo haliko hapa ndani ya Biblia. Mahali Mungu anakaa imeandikwa hapa ndani ya Biblia. Mungu anasema hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Anasema ni mahali wapi mtanijengea nitoshee? Hakuna. Mungu anakaa wapi? Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza, wacha nikusomee. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16. Haleluya! Sikiliza huu mstari mpendwa, utakusaidia katika maisha yako. 3 mstari wa 16. Sikiliza. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Huu mwili wako mpendwa, huu hapa kwenye moyo ndio Mungu huwa anakaa. Kwa nini? Mungu ni roho, hana nyama na damu. Mungu anakaaga hapa kwenye moyo. Mungu hakai kwenye jengo la mawe kama hili, hapana. Mungu anakaa kwenye moyo. Anasema hekalu mahali ninapokaa ndio ninyi, hiyo miili yenu. Na mtu akiharibu mwili wake, kwa sababu ndio hekalu langu, na mimi nitamharibu. Na ndio maana watu wengi wameharibiwa miili yao. Ukienda kinyume na Mungu, angalia vile Mungu anaharibu mwili wako. Angalia ile magonjwa iko kwenye dunia. Wewe unafikiri ukimwi ulikuja kufanya nini? Ulikuja kuharibu mwili. Kwa nini? Watu wanamkosea Mungu. Mungu anasema ukiharibu nyumba yake na yeye atakuharibu. Ndio maana ukimwi ulikuja ili Mungu aharibu nyumba yake, maana umeshaharibu tayari. Unaona mtu shingo imerefuka kuliko vile ilikuwa.
Ukiharibu nyumba ya Mungu, Mungu atakuharibu. Mungu ameahidi akasema, usije ukaharibu nyumba yake. Angalia watu wengi wanavyoharibu nyumba ya Mungu. Wengine nyumba ya Mungu wanaivutia moshi, wanaweka moshi kwenye nyumba ya Mungu. Moshi. Yaani unachukua moshi huko unaweka ndani. Wewe hujui Mungu anasema hii ndio nyumba yake. Wewe unaiweka moshi nyumba ya Mungu. Unataka Mungu akae namna gani? Wewe huwezi kuona aibu ukiweka moshi nyumba ya mwingine. Ndio maana Mungu anakuharibu kwa sababu unaharibu nyumba yake. Mungu anasema mimi sikai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu, nakaa kwenye nyumba niliyojenga mwenyewe. Mungu ndiye aliyekuumba na hiyo ndiyo nyumba yake. Wewe unataka Mungu akae wapi? Mungu ameshakuumba, akakuwekea mapua, akakuwekea na mikono, akakuwekea na kichwa, akakuwekea na tumbo, akakuwekea na miguu, akaweka na moyo, akakuambia hiyo ndio nyumba yangu, itunze. Lakini wewe hutaki kutunza nyumba ya Mungu. Wewe unaivutia moshi, unaiweka pombe, unaiharibu kwa kila aina, hutaki kuona mwili wako ukikaa sawa. Naye Mungu akakuonya akasema, ukiharibu nyumba yangu na nimeitengeneza mimi mwenyewe na hukunisaidia. Kwani ulimsaidia Mungu kutengeneza huo mwili wako? Hukumsaidia Mungu. Naye Mungu anasema atakuharibu. Wewe leo hii nenda ujenge nyumba mahali, ujenge nyumba kama hii, alafu upate mtu amekuja na msumeno, ameanza kugogagoga ukuta, ameharibu ile molding unaona pale. Uniambie kama mwenyewe hata kupeleka jela. Hii nyumba hii, nenda na msumeno pale uone kama Mungu kama mwenyewe hata kupeleka jela. Hii nyumba tu na ni ya mawe, mwenyewe akikupata atakupeleka jela. Wewe unafikiri Mungu naye atakupeleka wapi? Unaharibu nyumba yake. Ndio maana hii dunia watu wengi wanateseka sana kwenye maisha yao, maana wameamua kazi yao ni kuharibu nyumba ya Mungu. Na wameharibu kweli nyumba ya Mungu mpaka unawaonea huruma mpendwa, na hawajali. Ukiwauliza wanakuambia achana na maisha yangu, usiingilie maisha yangu. Kwa nini unaingilia maisha yangu? Maisha yangu ni yangu, wacha kuingilia. Yaani unamwambia Mungu asiingilie maisha yako, na yeye ndiye amekuumba akakupa maisha, alafu tena unamwambia asiingilie maisha yako. Mungu mpendwa, utakwenda wapi? Ndio maana watu wengi wanaumia sana. Yaani anamwambia Mungu usiingilie maisha yangu. Yaani umwambie Mungu aliyekuumba amekupa uzima, akakupa chakula, akakuumbia na kila kitu. Miguu amekupa miwili ya kutembea na kwenda kutafuta pesa. Na pesa unapata, unakula, unashiba. Alafu unamwambia Mungu aachane na maisha yako. Mpendwa, utaangamia. Na ndio maana wengi wameangamia katika hii dunia. Chunga sana kuharibu nyumba ya Mungu. Na watu wengi, shida tulio nayo katika dunia ya leo ni kwa sababu watu wengi hawahubiri ukweli wa Mungu. Watu wengi hawana ukweli wa Mungu, hawahubiri ukweli wa Mungu, hawakuambii ukweli. Yaani unakwenda kanisani miaka nenda miaka rudi, unapata hata wachungaji wengine wanalewa hata pombe. They don't care. Wanalewa tu. Na yeye ndiye anatakiwa kukuelekeza ili ukae sawa. Unapata wengine hata wametafuta mipango ya kando. Ana mke nyumbani lakini hatosheki na mke wake. Anaachana na mke wake, anaenda kutafuta mshirika wake mmoja awe mke wake. Ukiharibu nyumba, naye Mungu atakuharibu. Biblia inasema, sikiliza hii mpendwa, sikiliza hii.
Anasema hivi, dhambi nyingine yoyote ambayo mwanadamu anaifanya, anaifanya nje ya mwili, lakini dhambi ya usherati mtu anaifanyaga juu ya mwili wake. Yaani dhambi ya usherati inafanyagwa juu ya mwili kabisa, hii mwili. Dhambi nyingine yoyote iko nje ya mwili, lakini ya usherati, wakati unafanya usherati unaharibu nyumba ya Mungu. Lakini shida tulio nayo katika dunia leo, watu wa kukuletea neno ambalo litakuonya, ambalo litakufanya ujiepushe na usherati na kuharibu mwili wako, sio wengi katika dunia. Wanaona watakwambia hiyo maneno utoroke kwenye kanisa. Wanaona wakikupatia maneno kama hayo utawachukia. Kwa hivyo wanakuletea maneno mazuri ya kupamba pamba kidogo, ndio onekane ni tamu, ndio utoe pesa uwape. Hakuna ukweli watakao kuambia. Na ndio maana Biblia inasema neno la Mungu nyakati za mwisho halitapatikana. Maana watu wengi watakataa kuhubiri injili ya kweli, watatafuta maneno ya kutunga hadithi ndio wapate pesa. Na ndio maana leo ni vigumu sana uende kanisani usikie mwanamke anaambiwa ativaa nguo vizuri. Hata akivaa anatembea nusu uchi, hiyo sio shida ya mchungaji. Anakuambia njoo vile ulivyo. Badala ya kumwambia unavaa vibaya, nenda uvae vizuri ili ukapate heshima. Hatawezi kumwambia, maana akimwambia anaona atatoroka na pesa itapungua kanisani, sadaka itapungua. Yaani neno la Mungu kulipata katika dunia ya leo, neno ambalo lina uzima, neno ambalo linaweza likakukomboa, neno ambalo litakutoa kwenye mahali ambapo uko kwenye shida, ni gumu. Maana watu wako kwenye harakati za kutafuta pesa, hawezi kukuambia ukweli. Wao haja yao ni ya kuambia leta pesa nikuuzie mafuta, ende umwagie ndani ya nyumba. Hana shida ingine, haja yake ni pesa. Akishaipata hana haja na maisha yako ya kiroho. Hata umtukane Mungu, yeye hana shida. Ndio maana Biblia inasema Mungu ataleta njaa na kiu katika dunia. Sio njaa ya kukosa chakula wala sio kiu ya maji, bali ni ya kutosikia neno la Mungu lenye uzima. Hilo neno kulipata leo, utatembea mpendwa, ndio upate neno ya uzima. Isipokuwa ni mimi nakuletea hapa leo mpendwa, mimi hata nikuambie nini, hata usipotoa, hata ukatae kutoa, mimi sina shida mpendwa. Mimi haja yangu ni umjue Mungu, ujue Mwokozi, uokoke, uende mbinguni. Haja yangu ni maisha yako yasimame. Hata utoe usipotoa. Haleluya. Haleluya. Hata utoe ama usipotoa, mimi bado niko sawa. Maana mimi siangalii mfuko wako umekaa nini. Haleluya. Haleluya. 1 2. Mimi siangalii mfuko wako kuna nini mpendwa. Haja yangu ni maisha yako yapone. Maana maisha yako yakipona, mimi nasikia raha. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi nilikuwa hapo, nilikuwa nimeumia, nikapatana na mhubiri ambaye hakunibembeleza, akanihubiria injili isiyo ya kunibembeleza mimi, na mimi nikabadilika. Ndio mimi nahubiri injili ambayo sio ya kubembeleza watu, ndio watu wapone na maisha yao yapone, familia zao zipone na maisha yao yasimame, yampendeze Mungu, ndio Mungu apate kuwamwagia baraka. Maana nikija kukubembeleza mpendwa, itakusaidia nini? Hata unipe pesa yako na mimi sija kuhubiria ukweli, itanisaidia na nini mimi? Mimi haja yangu ni upate neno la kweli la Mungu ili nikubadilishe, nikuambie yale unayofanya haifai, jirekebishe ili Mungu apate kukubariki. Change your ways. Badilisha maisha yako, badilisha tabia yako, ni mbaya.
Vile Mungu anataka ili akupe baraka. Mimi siko haja kwa sababu ya kuangalia mfuko wako kuko na nini ama utanitolea ngapi. Hapana, mimi niko hapa ndio maisha yako yapone. Maana kama ningekuwa naangalia pesa, kwani watu wanaitolea pesa ngapi? Hamna. Wacha nikwambie mpendwa, neno la Mungu kulipata, neno la Mungu ambalo ni la kubadilisha mtu ni vigumu sana hizi nyakati za mwisho. Ni gumu sana mpendwa. Maana sio watu wengi wanahubiri ukweli. Watu wengi wanaleta maneno ya kutungatunga na hadithi za kufurahisha watu ili wapate pesa. Alafu mwisho wake wanauza vitu, mafuta, wanauza vifagio, wamechukua chumvi hapa ile tunaweka kwenye chakula, wanakuwekea kanisani, wanakuambia hii chumvi ina upako, chukua, nunua, nenda ukamwage, mapepo yatatoka ndani ya nyumba. Yaani badala ya kukuhubiria ukweli ukutoe kwenye giza ya shetani, yeye anakuuzia maji, anakuuzia mafuta, anakuuzia na vifagio, na anajua haiwezi kukusaidia. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Amos, nyakati za mwisho neno la Mungu halitapatikana kwa upesi. Maana kutatokea manabii wa uongo ambao watadanganya watu wengi, na watu wengi watanaswa na mitego yao. Na ndio maana unaona wengi wamenaswa. Heri mtu atoe pesa anunue kifagio, anunue shilingi 500 kifagio, kifagio 500, kifagio inatoka 50. Akidanganywa iko na upako, na ni ile kifagio tu kimoja unanunuaga pale kwa duka. Ile chumvi moja unanunuaga shilingi 20, 20 bob, 30, anauziwa shilingi 200. Anaabua hii chumvi iko na upako, ukinyunyiza kwenye nyumba mapepo yataenda. Chumvi ya kuweka chakula unamwaga chini. Yaani hizi nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, na watu wengi wameumia. Na mimi nimeamua lazima ukweli uhubiriwe ili watu wapate kupona katika jina la Yesu. Haleluya! Lazima ukweli usemwe. Kwa nini watu wafanyie watu mambo ambayo haiwezi kuwasaidia? Mbona usimwambie mtu aache tabia yake mbaya? Kwa nini usiambie watu waache dhambi? Kwa nini usiambie watu waache usherati? Kwa nini usiwaambie watu waache kunywa pombe? Kwa nini usiwaambie watu waache kuvuta sigara? Wewe hutaki kuwaambia waache, unataka uwauzie mafuta, unataka uwauzie chumvi ambayo unajua haiwezi kuwasaidia, ndio upate pesa, utajirike, upate gari kubwa, utembee nayo barabarani, watu wakuheshimu, waone kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Unapoteza watu. Kwa nini upoteze watu? Waambie ukweli. Ambia mtu achane na tabia mbaya, atabarikiwa na Mungu. Angalia hizi nyakati tunazoishi wapendwa. Hata ndoa haziwezi kusimama, ndoa tu. Na ukiambia watu waoane hawataki. Mwanamke anakuambia hapana, mimi nataka kukaa single. Lakini ukimuuliza ukikaa single utakaa namna gani? Unamuuliza na watoto utatoa wapi? Anakuambia nitatafuta kijana anizalishe mtoto mmoja, mimi nikae nikiwa single. Yaani anataka aishi maisha ya usherati. Hataki kuolewa, akae chini ya mwanaume, hataki kutawaliwa. Ndio maana Yesu akasema kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta ishara, hakitapewa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Yesu aliangalia hiki kizazi akaona kinataka tu kufanya usherati peke yake. Mwanamke hataki kuoa, hataki kuolewa. Kijana naye hataki kuoa, hataki majukumu. Hataki mahali atakuwa akiitishwa, akiambiwa oh, hakuna chumvi, oh, hakuna unga, oh, hakuna mafuta, oh, nyumba hujalipa. Hataki. Anataka akae maisha, akisikia ako na haja atafuta mwanamke amlipe 200, amalizie haja yake hapo, aende akae maisha peke yake. Yaani kizazi cha usherati peke yake. Hiyo maisha haimpendezi Mungu. Ukitaka kukaa maisha mema, pata mke wako kamili, ukae naye. Ukiwa na haja unamalizia kwa mke wako.
Hiyo ndio mpango wa Mungu. Na mwanamke naye akitaka watoto atafute mume, amuoe, akae chini ya mume wake ili wafanye ndoa, ndio apate watoto, ndio watoto wake wapate baraka. Sio kukaa kwenye singo unazaa na waume za watu, alafu bado unataka kwenda kanisani ukiambia mchungaji niombee, na huku umeiba mume wa mtu. Yaani mume uliye naye sio wako, umemuiba kwa mwingine, na hata hamjaoana ni kumdanganya, unamdanganya na kuzalia watoto, alafu tena unataka Mungu akubariki na uko kanisani na wewe ni mwizi. Mungu abariki waizi. Lazima utubu kwanza ndio umrudie Mungu, ndio upate baraka. Hivyo ilivyo mpendwa, ukweli lazima usemwe. Ndio maana unaona dunia leo kupata neno lenye uzima ni vigumu. Ukiniuliza njaa iko wapi? Njaa iko. Watu hawasikii neno la Mungu. Hakuna mtu anahubiri injili ya kweli. Watu wameibana injili ya kweli kwa sababu ya matumbo yao. Kuna mtu anataka kukuambia ukweli, maana akikwambia ukweli utatoroka kwenye kanisa na sadaka hautamtolea. Ndio unaona dunia leo watu wanatangatanga, magonjwa imejaa kila mahali. Yaani kansa inamaliza watu kile hujapata kuona. Kwa sababu Biblia inasema ukimshikia Mungu kinyume na ukatae kusikia neno lake, haya magonjwa ambayo imezungumzwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hebu nikusomee kidogo mpendwa, usikie vile Mungu alisema kwenye sheria ya Mungu, usikie Mungu alisema nini ukikataa kusikia neno lake. Wacha nikusomee kidogo mpendwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Sikiliza huu mstari. Biblia inasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini na utalaaniwa na mashambani. Yaani ukikataa kulitii neno la Mungu, utalaaniwa mjini na utalaaniwa na mashambani. Wacha tuendelee usikie. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Yaani Biblia inasema ile kazi unayofanya Mungu atailaani kwa sababu umekataa kutii sauti yake. Wacha tuendelee mpendwa. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Yaani Biblia inasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Angalia leo hii mpendwa, angalia wazazi wengi leo hii wako na watoto, lakini hao watoto ndio wanafanya waende kaburini mapema. Unaona mama, sukari imepanda, high blood pressure. Unamuuliza nini kimechangia hii sukari yako inaenda juu, nini kimechangia hii high blood pressure? Anakuambia mtoto ananisumbua. Yaani walizaa watoto, lakini watoto ni sumbua. Mungu anasema atalaani uzao wa tumbo lako. Utazaa mtoto ndio, lakini atakuwa subua, ndiye atakupeleka kaburini mapema. Wazazi wengi wamekuwa wagonjwa kwa sababu ya watoto. Kila siku anapigiwa simu, mtoto wako yuko polisi. Ndiye huyo amekimbia polisi, anaenda kumtoa. Ile pesa angenunua chakula, anawachia mapolisi kule, anatoa mtoto wake. Yaani anakuwa mgonjwa kwa sababu ya mtoto wake. Uzao wa tumbo lako utalaaniwa. Utazaa mtoto ndio, ukidhania ni wa kukusaidia, atakuwa ni sumbua. Matokeo yake atakupeleka kaburini mapema. Hiyo ni Biblia mpendwa, nimekusomea mpendwa. Usiposikia na kutii neno la Mungu wa ukweli, usipookoka, uzao wa tumbo lako utalaaniwa. Wacha tuendelee mbele mpendwa, ni mambo mengi napaswa kukufundisha.
Wacha tuendelee mbele mpendwa, sikiliza. Wacha tuendelee mbele mpendwa, sikiliza hii maneno utashangaa. Mstari, wacha tuende kwenye mstari wa 58. Kama hutaki kuutunza na kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina la hili la fahari na utisho Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Unasikia magonjwa mazito? Mungu anasema atakuletea magonjwa mazito na ya kudumu, haitaisha haraka. Magonjwa, angalia magonjwa tuko nayo. Kansa. Watu wakisikia kansa itamshika wanaanza kutetemeka. Maana kansa haina dawa, daktari hawezi kukusaidia. Anakuambia ndio, mimi ni daktari, nimesoma miaka 7, miaka 10, lakini kwa hii ugonjwa hii sina uwezo. Hiyo omba Mungu akusaidie. Just imagine umekwenda hospitali, yani daktari ananawa mkono, anakuambia hii siwezi. Na amesoma miaka 10, miaka 7 akisomea habari ya magonjwa. Maana hiyo ugonjwa ni Mungu ameleta. Kwa nini watu wamekataa kutii neno lake? Acha tuendelee mbele mpendwa. Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamia. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata magonjwa mengine ambayo haijaandikwa ndani ya Biblia atakuletea juu yako ndio upate kuangamia kabisa. Wacha nikwambie mpendwa, hii magonjwa unayoona dunia hii mazito sana isiyokuwa na dawa, Mungu anaweza kakuepusha na hiyo magonjwa. Mungu anaweza kakuepusha na majanga ya dunia hii. Saa yote uko polisi, o mama kuja unitoe, o ndugu kuja unitoe. Hii majanga ya dunia Mungu anaweza akakuepushia na hayo yote. Na Mungu anaweza akakuweka maisha mpaka mama yako na mzazi wako akili yake itulie. Maana wengine wamekuwa ni sumbua, mzazi hatulii, mara yuko huku, mara yuko kule, mara yuko wapi. Yaani anauliza mtoto wangu yuko namna gani, umemuona? Akisikia hajaonekana anaanza kutetemeka. Sukari ndio hiyo iko juu. Kwa nini? Anajua mtoto wake hayuko sawa. Mara anaweza akawa polisi, mara anaweza akapatikana na majanga mahali. Wacha nikwambie mpendwa, umesumbua ya kutosha. Na ndio maana ningependa ufanye mambo ambayo hata mama yako, hata maisha yako yatulie, ili wapumzike. Na ndio maana huwa tunaomba muokoke, ili hata na sisi tupumzike, ili hata na mama yako apumzike, ili hata na mama yako apone, maana ugonjwa amekuwa nayo kwa sababu yako. Ndio maana tunaomba sana uokoke. Kuna faida kubwa wakati unapookoka, sio kwako peke yake, lakini hata mama yako, hata mzazi wako, madugu zako, dada zako watatulia na watafurahi na watakuwa na amani. Maisha yako inasumbua watu wengi kabisa mpendwa. Kuokoka kwako kutaleta faida kwenye familia yenu, maana maisha yako yakitulia, ya wapumzike, hakuna wakati watakuja kukuchukua polisi. Hakuna wakati watakupeleka hospitali ya timajanga, umeshapata ugonjwa wa kudumu usiokuwa na tiba. Mungu atakuwa amekuepishia hayo yote. Yaani wewe utakuwa mtu wa kuwasaidia. Ndio maana tunaomba sana Muokoke ili mumjue Yesu, ili Yesu akishaingia ndani yenu awafunike kwa mabawa yake, ili awaepushie magonjwa haya mabaya na mazito isiyokuwa na tiba, ili mkae salama na mkae maisha mazuri, ili naye Mungu apate kuwabariki. Na ndio maana tunawaletea injili kama hii wapendwa. Sio kwamba hatuna kazi ya kufanya wapendwa. Wacha niwaambie, hata mimi naweza nikachukua familia yangu nikaenda kuipeleka mahali twende tukafurahia maisha. Usifikiri mimi sina mtoto wa kupeleka nishinde huku tukitembea na mtoto wangu nikimuonyesha vile dunia inakaa. Nina uwezo huo, lakini siwezi kufanya nikikumbuka ya kwamba kuna mtu anateseka mahali na kuna neno moja anaweza akalipata likasaidia maisha yake, likabadilisha maisha yake, maisha yake akachange, akakaa maisha bora. Ndio maana siwezi kwenda, lazima nije ili nipate kuhubiri Injili, ili watu wa Mungu akapate kubadilika. Ndio maana nimekuletea Injili mpendwa. Tuna kazi nyingi tunaweza tukafanya, lakini tuliitwa na Mungu ili tuwatoe watu kwenye maisha hayo. Hata mimi nilikuwa nimezama kwenye hayo maisha. Mimi nakwambia nilianza kuvuta sigara nikiwa na miaka 9, 9 years. 9 years nilikuwa navuta sigara mpendwa. Miaka 9, angalia mtoto. Na ujue mtoto akianza kuvuta sigara lazima aibie mzazi, maana pesa ya sigara atatoa wapi? Na yeye haendagi kibarua. Baba akikaa vibaya ndiye huyo ameingia kwenye koti amechomoa 100. Huyo kijana lazima awe mwizi. Ukija hapa town kwa sababu huna chakula na umetoka hutaki kwenda shule, lazima uende kwenye duka uimbe. Hiyo maisha itajagia uwe mwizi, upende usipende. Wacha nikwambie ukweli. Maana sigara ni kununua, utanunua na nini? We ni mtoto mdogo, huendagi kibarua na huwezi kwenda kazi, maana unatakiwa kuwa shule. Lazima uibie mzazi ama uibie watu humuhumu ili upate pesa. Ndio maana tunaomba watu waokoke ili maisha yao yapate kusimama vizuri, ili muwe baraka kwa wanaokuzunguka. Uwe baraka, usiwe laana kwa watu. Watu wengi wamekuwa laana kwa watu. Watu wanateseka kwa sababu yako. Watu wanaumia kwa sababu yako. Watu wanateta usiku na mchana kwa sababu yako. Kwa nini usiwe baraka kwa watu wako mpendwa? Kwa nini usiwe baraka kwa wanaokuzunguka? Kwa nini usiwe baraka kwa mama yako? Kwa nini usiwe baraka kwa baba yako? Kwa nini usiwe baraka kwa madugu zako na madada zako? Kuwa baraka leo hii, amua uwe baraka kwa watu wenu mpendwa, ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Mimi nilichagua kuwa baraka kwa familia yangu. Mimi nilichagua niwe baraka kwa mzazi wangu. Kwa nini? Ili nikitembea hata nimpate, nitampa kile anachohitaji, kwa sababu hatapiga simu tena kuuliza mtoto wangu yuko wapi, hatapiga simu tena kuuliza alienda wapi. Wacha nikwambie mpendwa, mama yangu akatulia, akawa na raha na amani, kwa sababu mtoto wake anajua ameingia mahali panapotakiwa. Mpendwa, utaishi hayo maisha mpaka lini? Utaishi hayo maisha mpaka lini? Utawatesa wazazi wako mpaka lini? Utawatesa wanaokuzunguka mpaka lini? Utawatesa mpaka lini? Amua hivi leo ili upate kumrudia Mungu. Tubu dhambi zako mpendwa, badilisha tabia zako ili maisha yako ipate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu. Haleluya! Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako na kushukuru kwa ajili ya wote ambao wamekuja ili wapate kusikia neno lako Bwana. Nasema ni asante maana wengi wanasikiliza ujumbe huu. Bwana, ninasema ni asante kwa ajili kuna wengi wamepata neno lako. Na Bwana, ninaamini wanakwenda kufunguliwa Bwana, ninaamini ni wengi wanakwenda kuamini na kutenda sawa na mapenzi yako Bwana. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana, kuwa baraka kwa watu, na Mungu atakubariki sana. Na Mungu akuinue katika kila njia.